Sowah kila mechi anaweza kufunga goli tatu kila mechi, labda kasoro hizi Azam, Simba, Azam labda Yanga na wale Black Stars. Ila hizi timu zingine zote anaweza akapiga hat-trick kila mechi yule. Hat-trick tu kila mechi akapiga yule. Sowah anaweza akapiga hat-trick kila mechi, mchezaji mkubwa sana.
Kwamba anaweza kabeba matumaini ya wanasimba na akadeliver.
Sana. Mzize anaenda Esperance Sportive de Tunis, ofa imekubaliwa na mishahara, jamaa analipwa mshahara mkubwa, anaenda kupewa bonus kila goli, kila assist, na wakichukua ubingwa kuna bonus yake, na kila mwaka anaongezewa kadiri ambavyo atakuwa ameperform. Kwa hiyo Mzize ameandaliwa mkataba miaka hiyo mitatu ndani ya Esperance Sportive de Tunis, mabingwa wa muda wote wa nchini Tunisia pale.
Mitatu. Unamuona Mzize kama akipata nafasi Esperance de Tunis akienda kupata nafasi na kufanya vizuri?
Sana. Mzize ni mchezaji mzuri, naamini kabisa ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kufanya chochote. Mzize anaweza akacheza sababu energy, ni mchezaji kijana mdogo ambaye ana determination, ni mchezaji ambaye ana ambition, ni mchezaji ambaye hakati tamaa akiwa uwanjani, na ni ngumu sana kupata striker aina yake kwa sababu washambuliaji wengi kwa sasa hivi ni wale wanaosubiria tu waletewe mipira. Mzize anaenda kukaba, anashambulia, hachoki, anafanya mambo mengi uwanjani kutokea. Hata kama hajafunga atasupport watu wengine wafunge. Ni kitu kigumu sana kwa washambuliaji. Wengine wanachoka haraka au ubinafsi na vitu kama hivyo. Mzize hana ubinafsi, kwa hiyo hata kama hajafunga watafunga wengine. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kumweka benchi mchezaji ambaye anakuofa energy, anakuofa work rate, anakuofa determination, alafu pia ana discipline. So kwangu Mzize akienda hata Ahly namba anapewa, anazima hata Ahly Mzize, hata Mamelodi anazima.
Sawa. Bwana Friji Bovu, kwa kumalizia, tumemwona Jonathan Sowah akiwa kule nchini Misri akifanya mazoezi na kikosi chake kipya cha Simba. Amejinadi sana kwamba anakwenda kufanya vizuri sana kikosi cha Simba, akijiita yeye ni Lion, chui mweusi. Kwa maneno ya Jonathan Sowah, unamuona akienda kufanya vizuri au anakwenda kumuongezea pressure ndani ya kikosi cha Simba?
Sowah ni mchezaji mkubwa sana, mzuri mno. Sowah sio mchezaji wa kawaida kawaida. Sowah anaenda kuwabeba. Sowah anaenda kuwabeba Simba na naamini Sowah anaenda kufanya vitu vikubwa kwa sababu ametuonyesha mechi 14 magoli 13, ameingia nusu msimu tu kafanya balaa. Ni mchezaji mzuri sana. Cha kufanya ni Simba wao kumkumbatia na kumlinda mchezaji wao. Watajua wataenda kwa Mwamposa, wataenda kwa Kwani Musa. Watajua wataenda wapi wakamlinde.
Kikubwa wamlinde.
Wamlinde kwa sababu Yanga washaanza kumpulizia. Nimeona Yanga wameanza kumpulizia, wamekasirika.
Wameanza kumpulizia Sowah mapema hivi.
Wameanza kumpulizia sababu alichana ile picha. Kwa hiyo wanapaswa kumlinda sana yule mchezaji na wanapaswa kumkumbatia yule mchezaji. Lakini wamfundishe pia discipline, hicho ndicho kitakachombeba. Kipaji anacho, uwezo anao wa kufunga magoli mengi na anaweza akawa top scorer kwa sababu una Neo Maema, una Jean Charles Ahoua, una Mohamed Bajaber Starboy, una Elie Mpanzu, unategemea nini? Anaweza kufunga goli hata 30 msimu ujao yule. Anaweza akafunga goli ngapi?
30.
Yes, why not? Anafunga yule, yule anafunga. Yaani yule nafasi moja goli, one chance one goal. Na ni mchezaji ambaye matimu ya ovyo ovyo mabeki wake wanatiatia huruma. Na alishawaita beki za Bongo ni nyanya tu. Kwa hiyo anaweza akawapitia wote. Nani huyu? Huyu.
Sowah.
Sowah. Sowah kila mechi anaweza kufunga goli tatu kila mechi. Labda kasoro hizi Azam, Simba, Azam labda Yanga na wale Black Stars. Ila hizi timu zingine zote anaweza akapiga hat-trick kila mechi yule. Hat-trick tu kila mechi akapiga yule. Sowah anaweza akapiga hat-trick kila mechi, mchezaji mkubwa sana.
Kwamba anaweza kabeba matumaini ya wanasimba na akadeliver.
Sana. Sana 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 sana. Kwa sababu ya thamani yake imepanda na amepandishwa thamani na klabu ya Yanga. Leo hii Mzize anakuwa tunu. Wakala wake au msimamizi wa Clement Mzize, Yasmin Razak, yeye ndio ambaye anapambana kuhakikisha mikataba ya wachezaji, anaangalia maslahi ya wachezaji na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwa pale Yanga sio tu Clement Mzize, yuko pia Ibrahim Abdullah Bacca naye yeye anamsimamia pia. Lakini pia alishawahi kumsimamia Fiston Kalala Mayele akatoka pale Yanga, akamsimamia pia Faisal Salum kwenye ile kesi yake. Yanga wanachokifanya kwa Yasmin Razak sasa hivi ni kama vile kumkomoa, wanalipiza.
Kwa Yanga wanakomoa.
Wanalipiza. Wanalipiza kwa Yasmin Razak kwa sababu Yasmin Razak kile alichokifanya kwa Faisal Salum hadi kutoka pale Yanga kwenda Azam mpaka ile sakata kuamuliwa, unakumbuka. Lakini pia baadaye Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga akaenda Pyramid, Yasmin Razak ndo alikuwa nyuma akipush pia Fiston Mayele aondoke. Kwa hiyo Yanga waliumia sana kwa sababu Yanga wakati Mayele anaondoka tayari Yanga walishaanza kunegotiate na walishafikisha milioni 40 kumpatia Fiston Kalala, lakini Mayele mama alipush Mayele akaondoka zake akaenda Pyramid. Sasa Ukiangalia wachezaji hao wawili ndio wachezaji wakubwa ambao Young Africans walikuwa wanahitaji sana. Sasa mara baada ya ile sakata, watu wa Yanga wakaingiwa na kinyongo. Hawana mazungumzo mazuri kati ya upande wa Mzize kwa upande wa msimamizi wake Mama Yasmin pamoja na viongozi wa Yanga, kwa sababu wanaona kama vile huku nyuma tayari msimamizi wa Mzize alishatoboa mtumbwi, lakini ule mtumbwi alitoboa kwa wachezaji wengine, sio kwa Clement Mzize. Kwa hiyo hapa kinachofanyika sasa hivi, Yanga wanafanya mambo yao kimya kimya, hawataki kumshirikisha Yasmin Razak ambaye yeye ni msimamizi wa mchezaji. Unajua issue iko hivi. Clement Mzize alipata ofa nyingi sana. Alipata ofa ya Wydad Casablanca, ilikuwa ni ofa ya kwanza kabisa, na Wydad waliattempt hadi mara tatu. Alienda mara ya kwanza ikakataliwa, wakaenda mara ya pili ikakataliwa, wakaenda mara ya tatu wakaambiwa ikifika msimu ukiwa umemalizika, Yanga watakuwa tayari kukaa mezani kuwaachia Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, ambaye Aziz Ki baadaye kweli aliondoka mapema kutokana na hii michuano ya FIFA Club World Cup ambapo Wydad wao wanashiriki. Lakini Mzize bado aliendelea kubaki, na aliyokuwa anamhitaji zaidi Clement Mzize ni kocha Rulani Mokwena ambaye baadaye aliondoka ndani ya Wydad Casablanca, na baadaye ndo akaenda akamchukua Selemani Mwalimu Gomez. Ukiachana na Wydad Casablanca, zilikuja ofa kama Zamalek ambao wali attempt karibia mara mbili, bado Yanga wakamwambia ofa yao ile ni ndogo, haitoshi na vitu kama hivyo. Lakini baadaye walikuja Raja Casablanca, Al Ittihad Tripoli Libya, wao pia walipeleka ofa. Lakini pia Al Masry ambao wao sasa Al Masry ndio mtito na kuanzia. Ukisikiliza mazungumzo ya mama Jasmine Razak, msimamizi wa Mzize, anakuambia tayari klabu ya Al Masry walisha ofa dola 600,000. Dola 600,000, almost karibia bilioni 1.3 na kitu.
600,000.
Lakini Yanga hawakukubali hiyo ofa. Na hiyo ofa ilipitia kwa Yasmin Razak ambaye yeye ni agent, lakini pia yeye pia ni msimamizi wa mchezaji. Kwa hiyo yeye alipata wigo mpana wa kusoma mchongo mzima wa ofa ya Clement Mzize, wakanegotiate na nini, yeye ndo akawasiliana na Yanga, bana kuna ofa 1 2 3 kutokea Al Masry. Yanga wakaidustbin, wakaidampo kwamba sasa we wanafanyaje mazungumzo na wewe wakati klabu iko hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Yasmin anachoumia yeye ni kwamba zimekuja ofa nyingi behind, yeye afahamu chochote, ila yeye anaifahamu ni ile Al Masry ambayo tayari alishapewa hadi figure namna ambavyo ofa hiyo ya signing on fee, mshahara wa mchezaji, bonus zake na kila kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga wanamzunguka. Yaani Yanga wanazunguka ubuyu, wanaendelea kufanya mambo yao, Yasmin hafahamu chochote. Kuna ofa juzi iliingia kutoka Al Sadd ya Qatar na ilikuwa almost bilioni 2.2 sijui point tatu huko, ambayo ilikuwa ni USD 900,000.
900,000.
Na hiyo Mzize alikuwa anatakiwa apewe mshahara milioni 75. Sasa Yasmin anasema hiyo ofa yeye haijafika kwenye meza yake, ingawa Yanga wanaichakata. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga sasa hivi wanachokifanya, wanafanya mazungumzo na klabu inayomtaka mchezaji, alafu wanataka wamalize wao wenyewe bila kumshirikisha nani? Yasmin Razak. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu Yasmin huko nyuma hakutengeneza mahusiano bora na Yanga. Unaweza ukawa wewe unamiliki mchezaji alafu hauna mahusiano mazuri na klabu, ikakusumbua wewe hapo baadaye. Sababu kama hamzungumzi lugha moja, wewe unategemea kitu gani? Na niwaambie kitu, Yasmin Razak leo hii anaweza akawa anafanya kazi nzuri sana na hakuna mtu ambaye apongezi. Amefanya kazi na Simon Msuva, aliweza kusaidia ile kesi ya Msuva akafanikiwa. Unakumbuka, sijui unanielewa vizuri, kule Wydad Casablanca Msuva alilipwa pesa zake. Lakini kina Cedric Bakambu wa Kongo, wachezaji kibao kina Faisal hao, unaona hao wote, kina Mayele wote. Lakini mwisho wa siku lazima uwe na lugha ya kuzungumza na club na lazima muwe mna mahusiano bora. Leo hii Yanga wamepokea ofa kutokea Esperance Sportive de Tunis dola milioni 1, around bilioni 2.7, pesa nyingi sana hizo, ambapo mpaka sasa hivi ndio ofa ambayo Yanga wameikubali na iko mezani wanaichakata, kwa sababu Yanga walikuwa wanataka kumpeleka Mzize kule Qatar, wameshakubali ile dola 900,000, lakini mama akasema hapana, mchezaji hawezi kwenda kama maslahi ya mchezaji ndio hivi, mchezaji anatakiwa apate hiki ambacho mimi nakitaka. Yaani alikuwa anataka mshahara wa mchezaji upande, isiyo hiyo milioni 75. Yanga akasema okay, it's fine. Imeingia ofa. Wakati wanazungumza Mzize anafanya vizuri kwenye michuano ya CHAN. Ofa imekuja hapa.
Anakiwasha.
Esperance Sportive wanaweka USD milioni 1, kitu ambacho cha tofauti kabisa. Inakuja mzigo wa kutosha. Mchezaji anauzwa bilioni 2.7. Kwa Tanzania rekodi inavunjwa, hakuna mchezaji mzao aliyewahi kuuzwa kwa bei hiyo tangu dunia inaumbwa. Yaani tangu mpira wa nchi hii unaumbwa, kwa maana miaka Yanga sasa hivi wamezaliwa 1935, hawajawahi kuuza mchezaji kwa pesa hiyo. Lakini pia hata Simba Sports Club, hata wachezaji wa kigeni hakuna waliofikia hiyo pesa Ya Clement Mzize. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Yanga wanafanya biashara yao. Ukiniuliza kwa nini Yanga wanapambana mchezaji auzwe kwa pesa nyingi, ni kwa sababu Yanga walimpa mchezaji nafasi. Unajua Mzize alipotoka Iringa kule alikuwa na struggle, akachukuliwa Yanga B, Yanga ya vijana. Baadaye Mwinyi Zahera ndo akaona kipaji chake akamwambia Nabi bana, naombeni mumpandishe aje kwenye timu ya wakubwa. Tena hapo Mzize alikuwa ashakata tamaa kabisa kwamba da sawa, nipi nafasi hadi lini? Alipopewa nafasi kwenye timu ya wakubwa akaenda akaonyesha. Mechi yake ya kwanza alifanya vizuri, ilikuwa ni mechi ya Yanga na Kagera Sugar kule Mwanza. Unakumbuka mvua ilikuwa imenyesha sana. Yanga anashinda goli moja. Yanga alikuwa ametoka kucheza ugenini Uarabuni huko, ilikuwa mechi za CAF. Akasafiri akaunganisha safari hata hajapumzika. Ile mechi wakashinda Yanga, Mzize alifunga. Baada ya hapo Mzize anapewa nafasi. Jihadness, upambanaji wake, determination, endurance, uvumilivu na work rate yake ya uwanjani, namna ambavyo anakaba na kushambulia. Kila kocha anatamani kumtumia. Leo kwenye timu ya taifa Mzize ndo regular starter, yani ndo tunamtegemea. Kwa hiyo ile imemjenga kijana, na huku nje kuna drama nyingi sana zinafanyika, lakini mchezaji haathiriki kisaikolojia, akiingia uwanjani bado anakupa anakuofa. So kwangu mimi Yanga ndo waliomfanya Mzize leo tunamuona yule pale. Yanga ndo waliofanya Mzize leo anatakiwa na vilabu vikubwa. Yanga ndo walio